Wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa sana wanafamilia, mama mjane na ndugu wengine wote ambao tumepata nafasi ya kushiriki hapa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wangu wa chama wakiongozwa na Comrade Peter Bega, mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Nyamagana, pamoja na ndugu wananchi, na mimi niungane na wenzangu waliokwisha kutangulia. Ingalikuwa ni mkutano wa kawaida, tungalisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameongea maneno ambayo kila mmoja wetu angepaswa kuyarejea. Lakini ukweli ni kwamba tuko kwenye siku ambayo ni ngumu sana. Inawezekana ni kawaida kwamba ni msiba kwetu sisi wengine ambao ni marafiki, ndugu na jamaa, lakini uko uzito wa moyo kwa familia. Mnapopoteza watu wawili muhimu kwa wakati mmoja sio jambo la kawaida. Lakini nataka niwatie moyo wanafamilia. Viongozi wetu wa dini wako hapa, yako maneno mazuri na ya faraja wakati wote. Na wakati mwingine wanafilosofi wanasema ingaliwezekana Mungu angekuwa anatuonyesha ni lini tunapokwenda kukoma, lakini kwa sababu hatuonyeshi na ametupa fumbo, lakini wanasema mbele yetu uko mstari ambao hakuna mwanadamu awezaye kuuvuka, na unapofika kwenye ule mstari haijalishi una umri wa namna gani. Inawezekana ndio kwanza una miaka 3, una miaka 5, una miaka 50 na kuendelea, lakini unapofika kwenye ule mstari ndipo maisha yako yanapokoma hapo. Wakaenda mbali wakachallenge, wanasema hivi, mtu anaposherehekea siku yake ya kuzaliwa huwa anafikiri nini? Anasherehekea kuongeza miaka au kupunguza miaka? Sasa hilo naacha swali kwenu ndugu waombolezaji. Tunaposherehekea siku yetu ya kuzaliwa kumbukizi, tunasherehekea kuongeza au kupunguza? Lakini niseme kama wenzangu walivyosema, leo tunaye kaka yetu James Bwire hapa. James Bwire, mimi naweza kusema kwa kifupi sana, James Bwire ndio alinipokea mimi kuwa mstahiki meya wa jiji la Mwanza. Nimefanya naye kazi kwa kipindi chote nikiwa diwani mwenzake, naye akiwa kiongozi wangu na mimi nikiwa mbunge. Kama wenzangu walivyosema, hajawahi kuwa na msamiati wa kurudi nyuma. Lakini ukweli usiofichika, Bwire alikuwa mtu mwenye misimamo ambayo inatija. Pale anapoona kuna kwama kwa sababu ya uzembe, ataimarisha kwa sababu ya msimamo. Nataka niwahakikishie maandiko matakatifu yamekwisha maliza. Sisi sote kama binadamu hakuna atakayeuvuka mstari ambao tumewekewa. Lakini ni faraja kubwa kwamba Bwire leo amelala akiwa ametuachia historia. Bwire ameweka alama kwenye sekta ya elimu Mwanza na Tanzania. Bwire ameweka alama kwenye sekta ya michezo Mwanza na Tanzania. Ndio maana hapa tumefarijika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko na katibu mkuu wa TFF, lakini tuko na ndugu Kasongo mjumbe wa bodi, lakini tuko na kiongozi wa chama cha mpira mkoa wetu wa Mwanza. Ni tafsiri halisi ya alama ambazo ametuachia kakaangu James Bwire. Niwape pole tena wanafamilia, endeleeni kumtegemea Mungu ambaye ndiye pekee faraja ya kweli na isiyoyumba. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Poleni sana.